Mambo ya chanjo. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Tusaidie watu wetu mahali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Na Your Excellency, wewe fanya kazi. Sisi watu ya mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu, yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Nataka nishukuru naibu wa rais. Tukiwa hapa mwaka jana tulikuwa tunapiga kelele kwa mambo ya usalama. Lakini rais, wakati ulimpatia naibu wako sasa awe mwenye kuongoza mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, mimi nafikiri leo tumekuja hapa kununua mbuzi, at the same time tumekuja kusherekea. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama wakati tunalala kule Nairobi na watu hapa mashinani wanalala kwa mitaro, wengine wametoroka kwa majirani, wengine wameenda sijui wapi. Mimi nataka niseme naibu wa rais, pongezi sana kwa ile kazi ulifanya, na nataka pia nipongeze ndugu yangu Kamket. Unajua hii Kamket ndio alikuwa bandit mkubwa. Lakini wakati tuliongea na Kamket na tukakuwa marafiki, Kamket tunaona hata wewe sasa unalala. Na nilikwambia nitakufunza biashara nyingine. Sio lazima ikuwe biashara ya hii ya kuiba ng'ombe hii tu. So nataka nimshukuru Kamket sana. Kwa sababu wakati tulikaa chini na tukaongea na viongozi wote na tukakubaliana ya kwamba tuunganishe watu wetu, tushikanishe watu wetu, tuwe kitu moja. Kamket alikuja one way. Mimi nataka niseme shukrani na watu wako wote.